Manchester United watawin Premier League na 89 points.
Najua Mei ndio watu kila mtu anajuanga mahali pake. Nataka unipatie prediction yako ya top 4 venye itakuwa pale Mei.
Yes.
Na unipatie prediction yako ya top 3 top scorers by the time inafika Mei.
Yes.
Tuanze na table. Table itakaje?
Table itakaa vizuri. Manchester United watawin Premier League na 89 points.
89 point.
Manchester City watakuwa na 89 points. Tutashinda hiki na Oliver sasa.
And number 3.
Mbeumo nimesikia ameanza kusema ati anataka kuanza kuongelea na hat-trick. Amefunga bao mbili, amechoka na mbili.
Unasema Brace amechoka nayo.
I don't know. Tumechoka na mbili, imekaa mbaya. Nimeona ameanza kuongea tatu. Ni Alan, nimeona ameanza kupunguza. Alan alikuwa anaongea tatu tatu nne, lakini sasa ameanza kuweka moja.
Sasa ni moja. Sasa zingine anatoka bure.
Sasa ni moja. So itakaa mbaya.
Number 3.
Number 3 itakuwa naona ni kama ni number 3, naona mwenye anakuja hapa number 3 itakuwa so surprising.
Yes.
So surprising sana.
Sunderland no.
Naona ni Sunderland. So surprising. So surprising sana. Sunderland na 81 points.
81 point.
Yes.
Aya, number 4, number 4.
Number 4. Siipendi lakini sasa tu niipe.
Nani huyu?
Chelsea 80 points.
Chelsea. Ndio ingie Champions League.
80 points. Number 5 imekaa mbaya.
Number 5.
Liverpool 79 points.
Liverpool. Na huyu Wajackoyah mwenye unaongelea.
Wachakosi wote points zake inakuja.
Aya.
Sijamaliza ligi.
Wachana top 6.
Table imesimama bado.
Wachana top 6. Ushasema top 5.
Table imesimama.
Ushasema top 5.
Yes.
Hao wametosha kwenda Champions League, si ndio?
Yes, hao ni wa Champions League.
Wajackoyah atamaliza namba ngapi?
Sita.
Namba 6.
Sita bora.
Aingie pale Europa.
Europa.
Ikikama ni conference.
Olympiacos zinamtoa. Si ndio? Isa kama yes. Hapo mwenye anashuka huko tena daraja, naona Wolves wamechoka.
Wolves. Sawa, umesema bottom 3.
Bottom 3.
Nipatie bottom 3 yako by the time season inaisha.
Wolves number 20.
Wolves number 20.
Wamebeba mikono juu. Number 19 imetosha.
Wamesema imetosha. Number 19.
Wamesumbuliwa sana. Number 19 Burnley.
Burnley.
Wamekuja sana, wamesumbua lakini wanarudi.
Burnley itaenda.
Oh, ni kurudi wanarudi.
Sema John Parker atapaka aende home.
Anapaka anazidi mtaa. Number 17, number 18.
Number 7, number 18.
Number 18 naona ni kama ni Leeds.
Si Newcastle.
Ni kama ni Leeds. Ni kama wanaweza ponyoka. Ni kama wakipata timu kama wanaweza anza kusumbua sumbua.
Yes.
Naona wamepigwa pigwa lakini naona wanaweza kusumbua mbele.
Okay.
Lakini Leeds iko haileti shangwe sana Leeds. So naona Leeds ni kama wanarudi. Hao wanarudi mtaa. Sasa mwenye atabaki ni Sunderland.
Okay.
Hapa mwenye atabaki ni Sunderland.
Sawa.
Yes.
Yaani Chelsea imeamua raundi hii kulia, labda nilie nikikata kitunguu. Hizo ni habari gani nimesikia hapo? Hizo ni habari gani? Ati Cole Palmer is back. Kijana ya baridi amerudi pale training. Mimi nataka kuambia mafans wa Chelsea hivi. Mimi nahurumia zile timu zilipiga Chelsea wakati Palmer hayuko. Nahurumia zile timu ambazo tunaenda kucheza nazo pia huko mbele. Juu Palmer akirudi itakaa mbaya wewe. Anyway, nakumbusha tu mafans wa Chelsea, tuko position number 3 na Palmer hakukua. Tuko position number 3 na Palmer alikuwa hayuko. Sasa amerudi. Mimi nahurumia hizo timu za huko mbele. Anyway, timu ni moja wewe, timu ni Chelsea.
Gun to your head, sell one. Just sell the gun. Sell the gun now. Do you need a gun, bro? Just sell the gun. Or sell the one who is holding the gun. Because what do you mean? Reece James, the love of my life? No. Caicedo, my pillar of strength? No. Cole Palmer, the one who has put this badge here? No. Estevao Willian, my game changer? Bro, just sell the gun. Sell the gun. You don't need a gun, bro. Sell the gun or sell the one who is holding the gun. Or whatever you want to do with the gun, just do. Bro, I'm not selling anyone on this. Let me sell Badiashile or Badia what? Huh? At the gun to your head. Just sell the gun. Or sell the one who is holding the gun.
Who is the best player in the world right now?
Messi.
Is wewe ni Liverpool fan ama wewe ni football fan?
I'm a football and a Liverpool fan.
Who is the best player in the world right now?
Messi.
Messi, the best player in the world.
The best.
Umetembea Kenya, India, Tanzania, South Africa, kila mahali.
Kila mahali. Nikafika Argentina.
Argentina, ukatuletea Messi.
Messi mwenyewe.
Best player atatoka Europe.
Hapana.
Sasa yako tu America huko.
Argentina.
Okay. Who is the best goalkeeper in the world right now?
I'll go with Raya.
David Raya. Mbona?
Raya anafanyanga good saves apart from ile ya jana ya ilikuwa ya ya Sunderland.
Ya Sunderland. Yes.
Though he is a good one, I'll go with Raya.
What defines the best goalkeeper according to you?
The best.
Yeah.
The best ni Raya tu.
What defines the best goalkeeper according to you?
He does amazing saves. Sasa nyinyi mnaonanga ni nani aonangi saves za Raya surely?
Okay. Najua nataka kufurahisha mafans wa Arsenal lakini sawa. Who is the best defender in the world right now?
Ningesema Van Dijk lakini Acha tu kwa mimi hapo hivyo tu kwa captain wangu.
Captain wako? Virgil van Dijk.
Kabisa.
Saa hizi at the moment.
Not at the moment but all time ni Van Dijk.
Hey. Okay. Who is the best midfielder in the world right now?
Midfielder.
Yes.
Gravenberch.
Gravenberch. Umechukua tu Vitinha ukaweka chini. Ukachukua Declan Rice ukaweka chini. Ukachukua Cole Palmer ukaweka chini. Ukaweka wote wote.
Palmer ni nani? Unaharibu bana.
Na Caicedo yote.
Hata ungesema Caicedo lakini si Palmer.
Okay. What defines the best midfielder in the world of football according to you? Ni nini inafanya useme Gravenberch ni mnoma kushinda watu wote wanacheza midfield?
Ni nani aonangi kazi ya Gravenberch? Midfield maestro.
Si tumeona ameshindwa tu kuball against Man City.
Kushindwa si shida, as long as whatever he's doing in that mid is what defines the magic he does.
So you can't define to us what defines the best midfielder. You can't define. And then you're saying Gravenberch is the best.
Gravenberch is the best.
Who is the best winger in the world of football right now?
Winger. Hey. Salah bana.
Mafans wengi wa Chelsea wanashangaa mbona mpaka sasa hii Chelsea haijapata sponsor. Lakini acha niwaambie kitu moja. Todd Boehly is overworking, guys. Todd Boehly amesema yeye anatafuta a rich sponsor. Amesema hatachukua sponsor hivi hivi, hadi tuende tuchukue Fly Emirates. Sisi hatutachukua sponsor hivi hivi ambaye hana pesa. Sisi tunataka kuchukua Elon Musk. Elon Musk anatupeleke huko kwa spaceship, tucheze na hizo timu za huko juu. Sisi ni world champions, hii dunia tumeshindikana. Ndio maana tunataka tuchukue Elon Musk pale akuwe sponsor wetu, at least tuende trip za huko Mars, huko Jupiter. Tuende tukacheze na watu wa huko juu. Anyway, wafans wangu wa Chelsea, msijali, sisi hata bila sponsor tuko sawa. Imagine hatuna sponsor na vikombe tunashinda. Sisi ni world champions bila sponsor. Imagine sasa tukipata sponsor. Si timu zingine zinafaa kuogopa jamani.
Kama kuna kitu haitupei pressure kama mashabiki wa Arsenal ni mambo ya kuita oh, Netflix FC, Next Season FC, mara Trophyless Club. Okay, wewe kama si wa Man City ama Liverpool, beba basi hiyo kikombe, nini nakuzuia eh? Na uzuri najua tunawapea sleepless nights. Yaani mnakaa mkifikiria hii timu yetu Arsenal tutaitoaje juu ya meza pale. Mnawaza sana jameni. Wewe kama pia uko na uwezo, bora kama si wa Man City ama Liverpool, wewe pia beba kikombe eh? Nataka niwaambie hii mwaka tumebook kila kitu eh? International break mwenda mstrategize, mtatoa Arsenal pale kwa meza juu. Mjiulize maswali, hii team tutaitoaje pale juu ya meza eh? Anyway guys, pandeni hapo juu kwa baya hapo. Promo code ni SMADI. 100% cash bonus on the first deposit. Wekea Arsenal kichwa, ibebe vikombe yote hii mwaka. EPL, Champions League, Carabao, FA ni zetu hii mwaka zote. Oh.
Roba, mbona uko na stress hivyo?
Bana, mimi nataka mafans wote wa Man City wakae chini waniambie vile mimi nitaona Haaland, vile mimi nitaona Doku, vile mimi nitaona Donnarumma, vile mimi nitaona Pep Guardiola. Juu mimi nayo nimeshindwa kukaa, nimeshindwa kuvumilia. Sasa hizi ni gani hizi? Mimi nitasurvive aje sioni Man City ikicheza? Bana, nani aliletanga hizi international break? Bana, mafans wote wa Man City, hebu mkae chini mniambie maplayer wetu mimi nitawaona aje? Juu mimi hata usingizi sipati, silali vizuri, kukula sikuli. Bana, mafans wa Man City, hebu mniambie hao maplayer mimi nitawaona aje? Nitawaona aje juu mimi hata saa hii lunch sijakula. Bana, mimi niko na stress. Hii ni mambo gani? Bana, mimi sijazoea hivi. Nimezoea kuona timu yangu ikicheza, timu yangu ikipiga tiki taka, ikikanyanga watu hizi buzi nono nono. Lakini ati saa hii weekend hakuna Man City. Sioni Man City ikicheza. Bana, mimi nimejam. Bana, mimi hata mimi sijui mimi guys, na mniangalie mimi. Mniangalie juu mimi siendelee hivi vizuri. Mimi hata nimeanza kukonda. Bana, mimi mafans wa Man City mniambie venye nitaona maplayer wetu.
Who is your goat?
My goat.
Yes.
Sina huyu jamaa kuna World Cup.
Nani huyu?
Sasa obvious Ah, sikia.
Umtiti, Samuel Umtiti.
Obvious Ronaldo na Messi.
Oh, okay.
Nani na World Cup?
Sasa wewe sema, hata tutumie yako.
Lionel Messi.
Prime Messi and Prime Cristiano Ronaldo.
Yeah.
Pace.
Pace Messi.
Shooting.
Ronaldo.
Heading.
Ronaldo.
Short pass.
Messi.
Long pass.
Messi.
Free kick.
Messi.
Penalty.
Messi.
Jump.
Ronaldo.
Who is the goat among them?
Messi.
Why are you picking Messi over Ronaldo?
Messi okay, individually amefanya vitu mingi yenye imesaidia Argentina na Barcelona.
Okay.
Yeah.
Prime Messi and Prime Ronaldo, both of them played in the midfield, striking, and the wings, right?
Yeah.
Prime Messi and Prime Ronaldo, who was a better winger?
A better winger, Messi.
Messi.
Yeah, man.
Prime Ronaldo and Prime Messi, who was a better midfielder?
Messi obvious.
Prime Messi and Prime Ronaldo, who was a better striker?
Messi.
Messi.
Weka goalkeeper.
Okay, sawa.
Nimetoka kuangalia table saizi na ninaweza sema niko na furaha sana juu bado niko top 3. Mimi sikukaa pale na V1s pale, nilikaa mchana na usiku mzima. Ndio nikuja nisongeshwe kidogo, nikasongea Man City kidogo na mimi nikakaa hapo top 3. For the next 13 days nitaketi hapa on top of the table number 3 bila kushtuliwa na mtu. International break zote naendanga nikiwa huku juu mimi. Siendangi nikiwa huko chini. Unajua mimi si wale wenye wanaingia top 2 alafu wanashuka namba 6, 7, 8. Hapana, mimi ninakaa hapo juu eh. Na mwenye napingana na mimi saizi, Chelsea lazima tubebe. Chelsea lazima tubebe EPL. Wewe bishana na mimi kama unajua timu yako iko juu yangu eh. Chelsea lazima itabeba EPL hii season na itashtua wengi. Anyway guys, niliwaambia mfanye predictions last week on Saturday na mwenye atapata nitamgift perfume. Na watu wawili walipata, Prime Messi na Cephas. Prime ulipata na wewe umenifollow na umefollow JPD Perfumes, so wewe zawadi ni yako. Cephas ulikosea, hujanifollow na hujafollow hiyo account. Nilisema follow instructions ndio upate perfume. Kuna hii inaitwa Magic kutoka JPD, hii ni ya women, na kuna hii ingine iko hapa inaitwa Circuit Blue. Hii Circuit Blue ni for men. So hii Prime Messi itakufikia mahali huko. Usijali, itakufikia mahali huko. So guys, tulisema ukitaka kujipatia hizi perfumes unazipata wapi? Pale Naivas, any major supermarket yenye iko karibu na wewe, Quickmart, unaweza ingia hapo upate hata Carrefour ziko. Alafu ukitaka in wholesale unakimbia pale Eastleigh, 5th Street, Uber Shopping Center, Shop G5, unajipatia yako msee. Next time nikuambia predict, predict. Mimi sidanganyangi. Hiyo zawadi lazima ifikie mwenyewe. Sidanganyangi. So guys, jipatie JPD perfumes. Tulisema watu wanukie vizuri. Hii international break ni ya kupeleka mpoa nje. Kama una mpoa jipeleke nje, lakini ujipeleke ukiwa unanukia vizuri bwana. Hey, nukia vizuri at least. Shtua shida. Unajua ukinukia vizuri unashtua shida. Anyway guys, tupatane international break ikiisha.
Yaani kuna fan wa Chelsea hapo ananisumbua ati ananiambia hii international break ati ameboeka. Wewe ni fan wa Chelsea na unaboeka aje? Si uangalia highlights za Club World Cup. Si hii kikombe mmeshinda juzi tu 3 months ago, unaboeka nini? Si hii kikombe ndio tulikeleleshwa hati hatuwezi beba. Si uangalie hizo highlights. Ni nini nakusumbua? You Chelsea fans like trophies a lot bwana. And you should not stop it. Hizi vikombe zimekuwa nyingi, angalieni highlights za finali zetu zote. Kuna teams nyingi zinatamani kuwa kama sisi, lakini hawawezi. Ni nini mnasumbuliwa? Anyway, acha international break iishe, turudi kutandika watu pale venye tunapenda.
DJ Hila, shika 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 we. Kiburi ni ya Manchester United, hii Arsenal ni utoto. Hiyo ya Arsenal ni utoto.
Women Champions League, Manchester United 2 PSG 1, Bayern 3 Arsenal 2. Yaani hao wasichana wetu ni wakali. Wanatolea ibua sana hapo champe. Na wao watabeba hiyo kikombe. Au wanaweza piga both Arsenal and Chelsea men wakiwa combined. Kwanza Ella 2 na Malal watolewe timu ya women wakuje male. Tuone kama watatusaidia hata kubeba hata kama ni Premier League. Hiyo timu ni kali. Vile Arsenal imefanyiwa na Bayern, hivyo ndo male watafanyiwa bado. We will be there.
Straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as Kenya. My sexy ladies know how to pull it out. Kenya, how we rock it, how we bring it all out. Kenya, straight up, Kenya, proud to be Kenya.